Mwenyezi Mungu hupokea dua ya watu waliofunga. Sisi tumefunga, tunataka tumwambie Allah atunusuru na maradhi hayo. Wote tuseme amin. Ndiyo, tunaomba sisi na ndugu zetu na wazazi wetu. Haiwezekani. Mungu tunaye, mtume tunaye, Qur'ani tunayo, pepo tunayo. Yaani tumuombe Allah aliyetuumba kwa ajili yake, alafu Mungu atunyime? Haiwezekani. Mungu atatunyima kama tunamfanyia upuuzi, atatunyima. Tena hana mpango. Na Allah anasema tukimkufuru wote atatuingiza motoni wote. Alafu moto atauliza, utamwambia kama kuna ziada walete. Alafu Allah anasema tukimwabudu wote ipasavyo, wote atatupa pepo kama mbingu na ardhi, kila mmoja, na pepo itabaki. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zake nini? Anawajua waliotangulia kufa wako makaburini kama hao waliolala hapo. Anatujua sisi ambaye tuko hapa msikitini na wengine ambao hawajaingia. Anawajua na wale walioingia matumboni ambao bado hawajazaliwa, na anawajua wale ambao bado hawajatungiwa mimba, anawajua. Na Mungu Allah anamjua mpaka kiumbe wa mwisho kabla ya kusimama kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua.
Allahumma salli ala Muhammad.
We na mimi umri gani wewe? Wewe una miaka 60, 70. Mimi sina miaka 60. Sina lolote mimi kwa Allah. Siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Siku moja kwa Allah. Siku moja ni miaka 1000. Nani atafika 100 hapa? Kama siku moja ni miaka 1000, nani anafika miaka 100 hapa? Iwe wewe una robo mwaka kwa Mungu. Nani mwenye kufika 100 hapa? Nani anyooshe? Nani ana miaka 100 hapa? Kama hayupo tujiulize, wako wapi? Wamesafiri? Wameenda kusoma Ulaya? Au wako wapi? Jibu, wako makaburini. Na safari hiyo wote itatukuta. Kuwa utakavyokuwa, kuwa fanya utakavyofanya, kaburini lazima uende. Hakuna mtu atakayekufa tu asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, alafu chui Firdaus. Uongo, uongo. Kwanza uingie wapi? Kwanza ardhini kwanza. Na sisi sote tuko katika njia hiyo. Nataka niombe kama alivyoniambia imamu, wallahi wa billah, mwezi mtukufu ni mwezi wa kutoa sadaka. Naomba tuchangie nyumba ya Allah, na katika pesa mtakayochangia tutaigawa mafungu mawili. Wallahi kuna vijana wallahi wanateseka, wallahi wa billah. Hivi wewe ukienda kumfundisha yatima, wewe siku ya kiyama unaambiwa kuna yatima ulimpa hela akala, unauliza Allah lini nilimpa? Kuna siku ulitoa 100 wewe, na mimi nilisema sintokudhulumu. Huwezi kuamini, huwezi kuamini. Malipo yapo, yapo malipo. Acha hawa, kuna hawa kina sasa hivi mna mtume mpya sasa hivi. Acha huyu Mwamposa. Sasa hivi kuna mtume mpya yuko Mbagala, mtume mpya. Omari hiyo unasikiliza, kuna mtume mpya alafu anaitwa Mtume Moses. Mpya huyo. Huyo Mwamposa cha mtoto. Kapelekewa mtu asema mimi nafufua watu, mleteni yoyote aliyekufa. Wakristo maskini wanampenda ndugu yao, akampelekea. Juzi kasema haleluya, fufuka kwa jina Yesu. Alifumba macho katika kumfufua Lazaro na kuomba fufuka kwa jina la Yesu. Kimya. Piga fufuka sijui nini, kasema hey, haleluya kwa jina la Baba. Akajifanya kwanza yuko kimya kama anaongea na Mungu. Mungu nakuomba, aliyolala hapa ni kiumbe wako, naomba umfufue. Kaendelea kasema we kimya. Unajua alikotokea? Alikotokea mnakujua?
Hapana.
Akasema nilikuwa naongea na Mungu, kanong'oneza kwamba huyo hawezi kurudi kwa sababu yeye kampenda sana. Unafiki mtupu. Kampenda sana wapi? Huyu kishakufa huyu. Hakuna cha kumpenda sana wala nini. Acha unafiki wewe. Acha uongo. Eti aliyemuumba kampenda sana.
Osman Michael, hiyo una hiyo. Wewe unafanya mchezo hiyo. Unafanya mchezo hiyo. Wallahi wa billah, tumuombe Allah atusamehe makosa yote, tuseme amin.
Amin.
Osman Michael, katika watu ambao wanampenda Allah, haki ya Mungu, ni Waislamu. Kama unabisha sikiliza. Nani na nani anampenda Allah na mtume wake? Mkono juu. Inua mkono wote, tuteremshe. Usifanye mchezo. Osman, katika watu wanampenda Allah na ameamua kufunga hawa, sikiliza. Nani na nani amefunga kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Mashaallah, tuteremshe. Katika watu ambao hawawezi kusema uongo, katika watu wanaompenda Allah ni hawa. Nani na nani hawezi kusema uongo akiwa amefunga kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Katika watu ambao hawawezi kusema uongo ni hawa, na katika watu wenye hela ambao hawawezi kusema uongo ni hawa. Nani na nani yuko kwenye nyumba ya Allah ana pesa mfukoni mwake? Mkono juu. Tuteremshe. Othman Michael, umeziona hizo za Allah hizo? Hizo za Allah, yani zimekuja zenyewe hapa, yani wamezileta wenyewe, wanataka wasamehewe dhambi na Mwenyezi Mungu akawape janna. Tuseme amin.
Amin.
Naomba wallahi wa billahi, na hapa niko katika kibla cha Allah hiki, asitoke mtu. Tutumie dakika 10 tu. Alafu nataka niwashauri wale ambao mna mambo yenu leo, mna jambo lenu leo, nataka niwashauri. Sijasema msiende kwenye jambo leo, jambo lenu, nendeni, lakini swalini isha, swalini tarawehe, mkimaliza nendeni kwenye mambo yenu. Inawezekana leo unaweza kuacha kuswali isha ukaswali na tarawehe swaumu lako zote zikafutiwa mpaka zinazokuja. Allah atasema huyu wakati hakuna hiki kitu, sasa alikuwa ananiabudu, sasa alikuwa na swali huyu, leo mbona kaacha kule kaona zaidi, basi anaambia sasa hawa futa tena, sio futa hii tu, na za miaka 10 nyuma futa. Futa na miaka nyuma. Haki ya Mungu, wewe kama unajua uongo, jaribu wewe, acha kuswali alafu nenda. Utaenda tu. Tena wanasema sijui inaanza saa 3, sijui saa 4. Utaenda. Utaenda kwa jamaa wenyewe wamekuja na mapipa ya maji. Utaenda huko. Mpaka viazi vya kufuturu wamekuja navyo. Fanya mchezo wewe. Dunia ndio inavyokuwa. Nataka niombe, nataka niombe wallahi wa billah. Leo tutoe kwa ajili ya Allah. Leo nataka nianzie 50,000 kuchanga. Unachanga leo 50,000 leo katika nyumba ya Allah. Wallahi wa billahi, unayo, unanyosha mkono, hiyo 50,000 unampa mwenyewe, anajua unayo, na hata kama hapa una, anajua benki unayo. Haiwezekani wewe una milioni 40, milioni 20, milioni 10, 15, unakufa kwa Mungu akiba yako 4,000. Hivi wewe huoni aibu? Yaani Mungu anakufufua anakuambia ulikuwa na akiba milioni 5, 6, lakini mpaka unakuja kwangu na 4,000. Unaenda kwa Mungu na 4,000? Una 4,000? Ndio maana Othman Michael mimi ananipaga 200,000, 3. Mpaka umri wake wa kufa anakuwa anaweza kuwa na milioni 4. Nasema hivyo utoe zaidi Othman, Ndio. Kijana wangu, alhamdulillah. Mimi wallahi wa billahi katika watu ninayewapenda Othman Michael ni hawa Waislamu. Mimi Waislamu wamenilea Dar es Salaam bwana. Mimi nikifungwa wanapeleka vyakula nyumbani Buguruni. Na kwenda jela nakuja nyumbani kuna magunia maharage, unga, sukari. Na nenepa nikitoka jela, nikirudi watoto wanakasirika. Naambia nini umekasirika nini? Wanasema wewe umerudi atuletee tena chakula. Hawana adabu wale watoto. Wanataka nikae jela moja kwa moja.
Watoto wana adabu wale. Omari anawajua wanangu, anawajua. Mmoja ni pilot sasa hivi lakini mashallah anamjua huyo ni pilot Osman Habib, Osman Habib Mazinge ni pilot, yuko Nairobi anarusha ndege. Huyo ni kichwa acha. Huyo acha. Yaani huyo mwana usiombe ukakutana naye, ni kichwa acha. Alimaliza hapa akaenda Nairobi kule, toka ameanza mpaka anamaliza university anachukua namba ya kwanza. Alafu akaandika hotuba yake siku ya kumaliza. Hotuba yake imewekwa chuoni kwamba ndio itakuwa inasomwa katika kumbukumbu ya watu wanayemaliza. Ana kichwa hatari. Hajawahi kucheka na mimi hata siku moja, hacheki. Na mimi naambia usicheke, hivyo hivyo mwanangu. Hivyo hivyo. Raha sana haki ya Mungu. Osman Michael, usifanye mchezo, mtoto hacheki huyu. Anaitwa Osman, huyu anamjua Omar. Wallahi. Na yeye tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie katika shughuli zake.
Amin.
Na nyinyi na sisi Allah atufanyie uwepesi katika mambo yetu. Tuseme amin.